Wajua, katika nchi yetu ya Tanzania ilipatikana meeting mujtamaa, ulipatikana mkutano kati ya viongozi wa Kiislamu na viongozi wa dini zingine za Kikristo. Katika mkutano wao wakatoa rai, wakasema, hembu Waislamu tutajieni mambo mawili muhimu, sifa mbili muhimu ambazo sisi Wakristo ndani ya Tanzania tuko nazo, sifa hizi ambazo nyinyi mnapata ghera, mnazitamani, mnazimiss, lakini zimebakia kwetu. Then na sisi tutazungumza mawili tu ambayo wameshikamana nayo Waislamu na tunayatamani sisi. Waislamu wakawaambia Wakristo, tuko tayari. Nani aanze? Asema anzeni nyie. Waislamu wakasema kuna mambo mnayo. Jambo la kwanza, mna madhehebu mengi, kuna Warokole, kuna Walutheran, kuna Roman Catholic, kuna KKT, kuna. Mna tofauti nyingi za kidini, lakini ndani ya nchi ya Tanzania likitokea jambo la Mkristo mmoja, mnasahau tofauti zenu nyote, mnasimama mstari wa mbele, jamban ala jambi, mnateteana, mnasaidiana. Na huu ndio ukweli. Sisi Waislamu tumeambiwa hasa, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kuweni kitu kimoja, wahda, umoja ni fardhu, utengano ni udhaifu. Akija mtu kukugaweni, muweni. Umoja ni nguvu. Yuko sahaba anaitwa Sa'ad bin Ubada radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Sa'ad alikutwa polini kauawa. Baadhi wanasema aliuawa na majini, kwa sababu ndani ya fikra yake alipata hisia ya kuwafarikisha Waislamu. Ilikuwa atoe neno lingewagawa Waislamu. Na Saad bin Ubada ndio yule kiongozi wa Aus na Khazraj Madina, kiongozi wa Maansar. Kwa hiyo Waislamu wakasema, hii sifa ya nyinyi kuteteana, kupendana, kuheshimiana, hii ndio sifa yetu sisi, lakini mmeshikamana nayo nyie. Na ni kweli, leo Waislamu hawa aiza akafa mwana wa chuoni, mmesikia wote nyie katika vyombo vya habari, wengine wanamtukana na kisha kufa. Ndio kisha kufa mtu wa bid'a huyo, potelea mbali. Waislamu hata katika matatizo, nakhtalif ala alfuru la ala aljuzur, si tunatofautiana katika vitu vidogo vidogo, katika matawi, si katika mashina. Hata hizo ikhtilafu kuna pahala makosa. Leteni la pili. Kasema la pili, nyie wenzetu wa Kristo tunaona ghera sana, mmewekeza katika sekta ya elimu na afya. Kila kibasi kikipita, St. Mary's, St. Nicholas, St. John, shule fulani, sekondari fulani, mna mashule mengi, hadith wala haraj. Lakini mahospitali, kila kwenye parokia kuna hospital zimetuzunguka. Mmewezaje kupiga hatua? Na mtu anayefanya huduma za kijamii, hata government inamuayidi kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo inawezekana hata kodi zinaingia ingia huko katika mahospitali, kwa sababu ni kitendo chema walichokifanya. Hili jambo ni letu. Bililmi wal mal yabnu nnasu mulkahum, kwa elimu na mali Elimu na mali ndo watu wanajenga Uislamu wao, uchumi wao. Waislamu itakiwa tuwe na elimu sana, lakini itakiwa tuwe na mali sana, kwa sababu tukiwa na mali tutaweza kujiongoza wenyewe. Kwa hiyo hao wenzetu tukawaambia hilo nalo, ili la kwetu sisi. Serikali ya Kiislamu yote iliyopita, mashule na mahospitali. So mtume wetu nubia bi iqra wa ursila bi mudaththir, alipewa utume kuambiwa iqra, soma, na hakuambiwa asome hisabati tu alif b t peke yake. Hiyo ipo katika majazi, ipo katika mabano. Chochote kinachofaa kusoma Muislamu asome. Bali mtume asema alilmu dhalatul mu'min, elimu ni kipotewa cha muumini, popote atakapokipata huwa ahaqu biha. Hebu semeni na nyie ya kwenu, si tushasema. Wakasema wenzetu hivi, nyinyi Waislamu nanyi mna mambo mawili nasi tunayaonea ghera. Jambo la kwanza, hivi nyinyi hii imani ya kusali sala tano kwa siku mnaipata wapi? Alfajiri, Allahu akbar, Allahu akbar, unaacha usingizi, unamwacha mke, unaenda msikitini. Mchana ndio pale mtu anauza mbao, unaambia bwana, nunua haraka haraka niende msikitini hapo, au wacha tufanye hii biashara baadaye. Unaacha kuuza msikitini. La asiri ndo bila bila, pengine hukuuza ndo katokea mteja na unamwacha, unakwenda msikitini. Magharibi umechoka, mwili unauma, lakini unakimbilia msikitini. Isha ndo uko hoi, uko maji, lakini pameadhiniwa pahala, unasema insha Allah wacha nisali kabisa. Na Muislamu wa kweli ndo alivyo. Ukiingia wakati wa sala, hata kama anakula hana raha na kula mpaka aswali. Hata kama asubuhi kategea muadhini, muadhini lazima salatu khairu minan naumi, anasema naumu khairu minas sala, analala tu, lakini hana raha mpaka asali. Hii imani mmeipata wapi? Sisi tunaona wivu kwa sababu sisi kwa wiki ni siku moja tu ya Jumapili. Lakini unajua wakasemaje? Hiyo siku ya Jumapili ni siku moja tu katika wiki tunakutana, lakini tumekushindeni nyie kukutana kwa siku mara tano. Hamkujua nini maana ya kwenda kukutana msikitini. Nyie mnajua ni kuswali na kuondoka. Kasema nani? Ndio maana hamfanikiwi. Si tunatumia ile siku moja tu, tukimaliza kufanya ibada, baada ya pale tunaanza kuunda miundo, tunaweka shura, tunafikiria maendeleo kwa ile siku yetu moja katika wiki. Ndio unaona viongozi wetu hakuna anayetembea kwa mguu. Ndio unaona makanisa yetu makubwa makubwa, ndio unaona mashule. Ole wenu Waislamu, si tungekutana kwa wiki mara mbili tu tungekuwa chini mbali sana kuliko hapa tulipo. Je, baada ya kusema maneno haya na haja tena kukuambia baada ya sala msubiri, itakuwa ni utovu wa nidhamu, ni utovu wa nidhamu.